Wakati huu mpendwa mtazamaji wa chaneli yangu, nipende kukaribisha tena sana katika mfululizo wa tutorial zetu, na leo nitaenda kufundisha kitu kipya kabisa ambacho watu wengi walikuwa wananiuliza na watu wengi walikuwa na shida nacho kukifahamu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupiga window au window installation katika kompyuta. Ni kazi rahisi tu, very simple. Ila nikukumbushe mpendwa mtazamaji wa chaneli yangu, usisahau kusubscribe katika channel yangu hii ili uweze kupata mfululizo wa tutorial zetu. Pia ni mojawapo njia ya kuongeza ya kuonyesha support katika kuendelea kukuletea tutorial nyingine kama hizi. Bonyeza alama subscribe chini ya video hii, pia like, share, toa comment yako hapo chini. Pamoja sana. Tuwe pamoja katika steps zifuatazo. Ni steps chache tu na wala hamna kitu ambacho kina kuna complication kubwa. Hii ni kompyuta aina ya Toshiba laptop. Kama ya kawaida, hakikisha una CD yako ya window au flash, bootable flash kabla hujaanza kupiga window. Kama kompyuta yako inafanya mlango wa CD unafanya kazi, hakikisha una CD yako. Mfano mimi na CD yangu Windows 8 hapa kama unavyoiona. Nataka kuipiga kwenye kuiweka kwenye au kuinstall kwenye hii computer laptop Toshiba. Utaenda kwenye start. Wakati inawaka sasa, inatakiwa uchague boot menu. Boot menu zinatofautiana, kuna kulingana na aina ya kompyuta. Mfano kwenye HP ni F9, kwenye Toshiba kuna F11. Kwa hiyo zinatofautiana kidogo, kwa hiyo lazima uwe unafahamu wa hizo. Kwa hiyo wakati ina restart utabonyeza boot menu yake ili kuipata, then itakuletea option kwenye ya disk ambayo unataka kuboot. Yaani unataka kompyuta yako iboot au iwake kupitia diski gani. Kwa hiyo ukishachagua hiyo diski moja kwa moja ita boot kupitia, itawaka kupitia ile diski na itakuletea steps kama hizi hapa, nao utaendelea mbele mpaka utakapofanikiwa kuinstall window yako. Twende pamoja hadi mwisho. Lakini kukumbusha kitu kimoja mpendwa mtazamaji, wakati una boot, kama unahitaji kupiga window kwa kutumia CD, hakikisha unaweka CD yako ndani ya kompyuta kabla hujaizima au kabla hujairestart. Hapo ndipo itakapoweza function au itakapoweza kuletea option ya kuboot kwenye DVD, sababu isipo detect window yoyote ambayo ipo kwenye flash au kwenye hiyo CD au DVD haiwezi kukuletea zile options za kuboot tofauti na kwenye hard disk. Kwa hiyo lazima ukumbuke kuweka kwanza before hujaanza step ya ku restart. Endelea kufuatilia step hadi step.
Baada ya hapo PC itajirestart baada ya kumaliza kuinstall features zote hizi. Kumbuka hapa nimeongeza speed tu, kwa hiyo kompyuta yako itakuwa lazima itachukua muda kidogo ili kuweza kumaliza hii process. Sasa itabidi uivumilie mpaka imalize, afu then ikishamaliza mpaka mwisho itajirestart kama unavyoona hapo, na baada ya kujirestart itajiwasha tena upya. Sometimes unaweza ukawaka kama ilivyowaka, inaonyesha window ya zamani na sasa hivi. Wewe utachagua window ya sasa hivi uliopiga, kama itakupa option ya kuchagua au kama itajirestart yenyewe kama ya kwangu hapa, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo itajirestart tena upya, itakupa option sasa ya kuanza ku customize au ku set kompyuta yako au window yako jinsi unavyotaka iwe. Hapa utajaza majina yako. Hizi step zote kwanza hizi utazikubali. Next, next, next. Hapo utaweka kitiki. Na baada ya hapo itafika kwenye hii menu hapa, your account. Hapo utaandika jina lako au jina la unaotaka liapie kama username kwenye kompyuta yako. Utaandika password zako, utarudia mara mbili, ndio itaendelea next. Baada ya kuendelea next, hapo utakuwa almost umemaliza hii process ya kupiga window au window installation. Na PC yako itakukaribisha kama hivyo, na hatimaye itakwambia let start, na itakuletea option au itakuleta sehemu kama hii hapa kwa Windows 8. Kwa Windows 7 itawaka moja kwa moja kwenye desktop. Hapo utakuwa umemaliza shughuli moja ya window installation. Baada ya hapo ni wewe sasa kuanza kuweka vitu mbalimbali au program mbalimbali kulingana na matumizi yako wewe mwenyewe, matumizi ya kompyuta unayotaka uitumie. Asante sana mpendwa mtazamaji kwa kufuatilia tutorial hii mwanzo mpaka mwisho. Naamini kwamba umepata kitu kipya katika maisha yako na umeweza kuupgrade teknolojia zako au knowledge yako ambayo ulionao kuhusu kompyuta. Naomba mpendwa mtazamaji usiache kusubscribe katika hii channel yangu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe au fuatilia hapo chini ya hii video, then bonyeza kikengele kitakachotokea ili kuweza kupata notification kwa kila video ambayo nitakayoposti katika channel yangu hii. Asante sana, Mungu akubariki.